Bongo Bongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Imekuwa ni mara chache sana kukutana na wasanii wakifanya interview kuhusiana na kile walichokiandika kwenye ngoma zao. By the way, ni wasanii wachache sana wenye package ya namna hii. Kutoka kwenye album yake ya pili kwa jina la Propaganda, leo story 3 ya Planet Bongo inaizamia kwa kina kabisa ngoma ya Farid Kubanda FID Q inayoitwa Juhudi za Wasiojiweza, ndani kamweka Bibi Kidude. Inawezekana hujawahi kuisikia kama hununui album za wasanii wetu. Sikia anachokiongea.
Juhudi za wasiojiweza.
Wanajifanya naleta msaada, kumbe wanaingiza madawa. Mtwara chakula wapi? Ndio kundi la kwanza kupagawa. Wanatumia antidote kabla kumbana na sumu. Kuanzia unyayo hadi utosi, nje ndani utajilaumu. Hata dunia kichenji vipi, paka westaga mayai, na ukiachemsha ukiakanga haupati vifaranga, right? Wanamrudisha ndani ya maji samaki aliyokufa afufuke. Kamba ilolegea, kama una haraka usivute. Dini zinageuza kuwa biashara kubwa kubwa, huwezi amini. Wanajaribu kutuangusha, wanakuta chala ala chini. Kuna maskini na ombaomba wanaogeuza kidonda mtaji. Kuna ukimwi na siamini, wagonjwa ndomo walitumiaji. Anayezijua lugha tofauti kote atapaona nyumbani. Fanya uzijue na kona zote kama ufagio wa zamani. Amani ilileta pesa, pesa imeleta vita. Hawazingatii mauzo ya wasanii baada ya kulipwa. Ni vyema kumpenda mkeo, siri zako umwambie mama, usije muonyesha utupu mkeo kisa umelewa itakuwa aibu yako. Mlevi kesho yake ujuta zinapomruka na atajiti, au labda alipigwa chupa baza, siku hizi ugomvi wa viti. MC mkali ushuka mzuka wa mistari kwa ubovu wa biti, au anaporusha track kali DJ pigi. MC mkali ushuka mzuka mistari kwa ubovu wa biti, au anaporusha track kali DJ pigi.
Oh yeah? Yes. Moja wapo faida za kununua album ndo hizi hapa. Juzi tulizungumza issue ya kolabo kali, kolabo kubwa, na nikakwambia pia kuna kolabo adimu, na hii ni moja ya kolabo adimu iliyowahi kufanyika Bongo. FID Q anasema ngoma hii ilikuwa underrated kwa sababu ilikuwa kwenye album, haikuachiwa radio, lakini exclusive FID Q amekubali kuwa Bibi Kidude alimfunika.
Ile ni ngoma kwa watu ambao walinunua albamu yangu ya Propaganda ambayo ni albamu ya pili. Juhudi za wasiojiweza basically nilikuwa naongelea kuhusiana na juhudi za wasiojiweza. Watu wasiojiweza kwa maana ya watu ambao wameishiwa idea kiasi cha kufikiria kumrudisha ndani ya maji samaki alokufa ili afufuke. Kamba iliyolegea, kama una haraka usiivute, umeelewa? Wanajaribu kutuangusha wanakuta tushalala chini. Kwa hiyo hizi ni juhudi zao wasiojiweza. Sisi tushalala chini siku nyingi afu kutuangusha vipi? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kama ambavyo umesema, so unajua kuna underrated anaweza kama msanii, lakini nyimbo ni nyimbo ambayo watu wengi wamekoroma nayo, wamesinzia, hawajaistukia kama ni kali na una ujumbe mzito. Na ujumbe wake ni mzito zaidi. Kama mtu unapenda ushairi, utagundua mule bibi alinifunika, Bi Kidude, may her soul rest in peace, alinifunika mule. Kwa sababu ushairi wake alivyoandika, kaandika ushairi wa pwani. Moyo anakuambia tazama ukihisi, usicheze na nyunda asiyejua ufi, mzoea punda apande farasi, apande farasi kwake si mzuri, japo mlabichi nguo za hariri, kuona na jinsi si yake fahari, si yake fahari kweli nakwambia. Ziwa kwa sukari yamezoea, nguru kwa ugali ukimpa hulia, ukimpa hulia kaatapika, ukimpa hulia akasikitika, dole hujitia kaatapika. You know, juhudi za wasiojiweza. Imagine afu ngoma inaitwa Juhudi za Wasiojiweza, afu bibi kapiga ushairi huo. Watu hawatengi muda wa kufikiria hivi vitu, na ndio maana wanashindwa kunotice kwamba bibi kafanya unyama mule. Mimi nakiri kama nilimezwa na bibi mule.
Pale bwana Farid Kubanda anapojipinda kuandika sana, alafu bibi anakuja anapita zake anaongea tu na anakufunika. By the way, sikujua kama FID Q anajua mashairi yote ya bibi. Umemsikia hapo akiyatamka clear.
Moyo nakwambia, tizama ukisi, sicheze na nyonda zisojua usi, mzoea punda hapandi farasi, hapandi farasi kwake si mzuri, japo mlabisi nguo za hariri, huona najisi si yake fahari, si yake fahari kweli nakwambia. Nguru kwa ugari amemzoea, ziwa kwa sukari ukimpa hulia, kimpa hulia akasikitika, dole hujitia akayatapika.
Do, honestly, mi sio mtu wa pwani mwanangu. Bibi kaniacha kidogo. Wana JR na Dula, naombeni mnisaidie bibi anamaanisha nini hapa?
Hii ngoma imetumika pia kama soundtrack kwenye moja ya movie kali za kibongo kuwahi kutoka, kama semavyo producer wa Planet Bongo Grayson Gideon. Inaitwa Bongo na Flavor, itafute YouTube. Ila muziki ni kitu cha ajabu sana. Kuna maneno ambayo unaweza kupenda kuyasikia na hujui yanaongea nini. Hebu niambie kama kuna neno unalisikia hapa. Da, bana, niseme tu rest in peace Bi Kidude. Asante kwa producer wa show Grayson Gideon kwa madini haya. Asante pia Big Cha kwa kutusaidia hili kuwezekana. Leo Big Cha yupo na Idris Sultan wakimtengeneza Miss Big Cha. Kesho tena kwenye story 3 nitakupa madini mengine kuhusiana na Bongo Flava. Usisahau Instagram yangu ni Frida Amani Official. Nenda pale comment lolote, kumbuka Vodacom ni for free kabisa. Tuwe pamoja hadi 10 jioni. Juhudi za wasiojiweza.
Huu moyo ufiche siri ambazo kwa macho uzioni, kwa kuwa mimi mchoyo nitakupa jambo jipya sikioni. Fadha zao ni nyingi nyingi zaidi ya akili zao, hawasikizi shida zako za msingi na wao na zao. Mnazi haupandwi kwa ukucha na mpanda ngazi ushuka, kuteleza so kuanguka, mbaya ukishindwa kunyanyuka. Anayefanya hajui chochote, anayejua hawezi fanya, ambaye amechoka kufikiria uamini anajua sana.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.